Kuangalia watu wanachukua nafasi kuweza kufika katika pages zetu, kuweza kulike, kuweza kufollow, wale wamepata nafasi vile vile kufika pale YouTube kusubscribe, nasema asante sana. This is K's Mic and my name is K, only positive vibe. Hapa tutakuwa tunafanya content ambayo inakuinspire, kufanya content ambayo inakuinform, kufanya content ambayo inakueducate na kufanya content ambayo inakuentertain. Hayo ni masuala ambayo tunazingatia sana sana, na sometimes back nikasema kuwa every time you extend an hand, every time you give someone a shoulder to lean on, unajipa mkono wewe mwenyewe. Nikasema kuwa huenda yule mtu akapiga hatua akakuwa mtu maarufu sana, na hapo kesho ukaja kuwa na shida, ukawa na muhitaji kwa njia moja au nyingine. Nimeona watu wakisema kuwa mimi nilipata ajira kwa sababu ya heshima ya baba yangu, mimi nilipata nafasi kwa sababu ya jinsi mama yangu alivyoishi na wale watu ambao walinipa nafasi kuwa mahali nilipo hapa sasa. Nimeona watu wakisema kuwa mimi nililipiwa school fees ni kwa sababu ya kuishi kwema kwa babangu na wale watu ambao wamenishika mkono hivi leo. Nimeona watu wakisema kuwa na la wema wa dadangu, na la wema wa kakangu. Kwa hivyo every time you get an opportunity to give an hand, give an hand. Every time you get an opportunity to give a shoulder, give a shoulder. Haujui kila ambacho kitatokea hapo kesho, haujui utakuwa unahitaji msaada wa aina gani. Kuna nyimbo fulani kaifanya Nandy, na katika ule wimbo anaonyeshana kijana fulani mdogo hivi, na alikuwa na masaibu mengi sana, mojawapo ya yale masaibu yakiwa njaa, na utaona wakimpa chakula, wakimpatia malazi, akiweza kukua na Nandy vile vile. Kisha inatokea wakati mmoja mama Nandy anapata heart attack, kisha anapelekwa hospitalini. Ile siku ya kukuwa discharged, yule Nandy ambaye amekuwa hivi sasa anapokezwa bill na inakuwa iko juu sana, akiwa pale akijikuna kichwa kuweza kujua ni vipi ataweza kusettle ile bill. Akaletewa karatasi akaambiwa imekuwa cleared. Yani kwa sababu ya wema waliofanyia mtu fulani wakati alikuwa kijana mdogo, hiyo siku wakapokezwa ule wema. Yule kijana alikuwa kapata nafasi kuenda shule na akasoma mpaka kahitimu kuwa daktari, na kwa bahati nzuri akakuwa ni mmoja wa madaktari waliokuwa wakihudumu katika ile hospitali. Hivyo leo anakuja kumwangalia yule mgonjwa ambaye anakuwa discharged, anapata ni mama aliyemtendea wema, anapata ni mama aliyempokea, mama aliyempatia malazi, mama aliyesimama naye wakati alikuwa akitaabika. Wakati unapojitendea wema, unajitendea wewe mwenyewe. And that is why I keep on urging people to support each other. Every time I say go follow my account, every time I say go subscribe to my YouTube channel, najua kile nakifanya, utapata kijana wako atasoma ahitimu awe mwanahabari, na pengine anahitaji platform, na hicho kipindi, hii platform itakuwa imekuwa kiwango cha kuweza kumpatia nafasi. Hebu imagine kama ulinisupport na kama ulitembea na mimi, ni kwa sababu ya kunipa mkono kuweza kukua, ni kwa sababu ya kunishikilia niweze kupiga hatua ambazo ni za juu sana. I will be in a position to give an opportunity to your son. I will be in a position to give an opportunity to your daughter. So nasemanga kuwa kwa kunipa mimi nguvu, umeipa society nguvu, umejipa wewe mwenyewe nguvu, na vile vile umejitengenezea makao, kwa sababu hujui vile ambavyo utanihitaji hapo kesho. Once again, my name is K and this is K's Mic. Cheers and link up in the next clip.